Kitabu kile cha Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza hadi 44, lakini
Mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake.
Mm. Yes. Mm.
Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana maramu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi.
Mm. Mm.
Basi wale wahungu wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili Mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbo lake Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika andiko hili la Yohana 11 mstari ule wa kwanza na kuendelea, kuna habari za ufufuo, na neno letu la leo tutaenda kufunza neno ambalo linasema Yesu ni ufufuo na uzima. Hilo ndilo neno letu la leo, kwamba Yesu ndiye ufufuo na uzima. Hata tupitie katika shida nyingi nyingi, tupitie matatizo kiasi gani, lakini tunapoamini kwamba Yesu ni ufufuo na uzima, hakuna kitu ambacho kitatutoa katika hekalu la Bwana. Wapendwa, hebu fikiria uko kwenye msiba, alafu msiba ambao ni wa rafiki yako ambao umempenda sana, machozi yanabubujika, moyo unauma, umekata tamaa, unaona kwamba hakuna maisha tena baada ya hii. Unapofikiria hayo ukiwa katika msiba wa ndugu yako au rafiki yako wa karibu ambaye umempenda zaidi, alafu ghafla akasimama mtu akasema kwamba huyu hajakufa, amelala, ama atafufuka, ama kwa sasa hivi atapata uhai. Nadhani kuna maswali unaweza kujiuliza. Lakini Yesu alimwambia Martha kwamba usihuzunike, mimi ndimi ufufuo na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamekata tamaa. Na kwa nini walikata tamaa? Kwa sababu walimpenda ndugu yao na ndugu yao akawa amefariki. Hii story ilipita katika mji wa Betania kwa mpendwa aliyeitwa Lazaro alipokufa. Najua familia yake ilikata tamaa, lakini Yesu alipoingia akabadilisha maisha yao kuwa hai tena. Yesu alipoingia akasema kwamba uzima umekuwa mahali hapa. Kwa hiyo mtu anapomtegemea Kristo anakuwa na uzima wa milele. Ni kitu gani ambacho tunaweza kujifunza kwa hotuba hii ya Lazaro na Yesu Kristo huko Betania? Kitu cha kwanza ni changamoto za maisha. Kila mtu najua ana changamoto za maisha katika maisha yake. Ukielezwa changamoto ya huyu na ya huyu, unakuta kwamba hazifanani. Amen. Lakini hata kama tukiwa katika changamoto, lazima tumshukuru Mungu na akatulinda. Na hata kama tukiwa katika matatizo, changamoto za maisha, lazima tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Hata tupitie matatizo mengi, lazima tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Katika ule mstari wa kwanza na wa sita, Mungu ana mpango na maisha ya kila mmoja. Mungu alikuwa na mpango na maisha ya ndugu yetu Lazaro, kwa sababu alikuwa anaumwa. Biblia inasema kwamba alikuwa anaumwa. Maria na Martha ni watu ambao alikuwa ameishi nao, wakachukua ujumbe wakaupeleka kwa rafiki yake ambaye ni Yesu Kristo. Na walipopeleka ujumbe kwa Yesu Kristo, Yesu alikawia. Hizi ni moja ni changamoto ambayo wakina Martha walikuwa nayo, kwa sababu ndugu yao alikuwa anaumwa, wakatuma ujumbe kwa Yesu, lakini Yesu akawa amekawia. Kwa kukawia kwa Yesu, wakina Martha walivunjika moyo. Na Yesu alipofika amechelewa, uhai wa Lazaro ulipatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara ngapi tunaomba Mungu na hatujajibiwa matatizo tuliyo nayo? Mara ngapi tumepeleka mahitaji yetu hatujajibiwa yale mahitaji? Mara ngapi tumepiga magoti, tumefunga ili Mungu atusaidie, tumeshindwa. Amen. Lakini muda unapofika wa Mungu, mahitaji yetu yatajibiwa. Muda ulipofika wakati wa Lazaro, hata kama alikufa, Yesu alifika akaongea neno moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utajikaza kufanya kitu, kama Mungu hajaamua, hicho kitu hakitatokea mpaka pale Mungu atasema kwamba hili litokee. Na ndiyo mpango wa Mungu tunatakiwa kuwa nao. Wapendwa wake wa Lazaro, Martha na Maria, walikata tumaini ya maisha. Walikata tumaini na kusema kwamba huyu amekufa, hatuwezi tena kumpata, hatuwezi tena kumuona. Kwanza ananuka siku tatu kaburini. Kama mtu amezikwa siku tatu kaburini, aambiwe eti afufuka. Si ni jambo la ajabu kwa wakati huu. Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Mungu anakushughulikia usiku na mchana. Usimtangulie Mungu katika maisha yako. Kama hajafanya, kama hajapenda wewe kufikia malengo yale, mpe muda atafikia. Wakina Martha walisahau, walizani labda Yesu alisahau. Nasi tunadhani labda Mungu anatusahau, lakini bado yuko pamoja naye. Matatizo ambayo walikuwa nayo wakina Martha ilikuwa ni ugonjwa, lakini Yesu akawaambia kwamba ugonjwa huu sio wa mauti. Ugonjwa huu sio wa mauti, bali ni utukufu wa Mungu. Imagine kama wewe ni mgonjwa, unakaribia kufa, mtu akuja kuambia kwamba huu si wewe ndio unasikia mwili unauma, anakuambia kwamba huu sio ugonjwa wa mauti, ni ugonjwa wa utukufu wa Mungu. Moja kwa moja lazima upate faraja, uwe na tumaini. Ukitowesha tumaini, unakuwa umeenda kinyume na Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kiliwasumbua wakina Mariamu na Martha ulikuwa ni ugonjwa wa ndugu yao. Katika kitabu cha Mathayo 11 verse ya 17 hadi 27, Martha alimwambia Yesu, kulikuwa na maongezi. Martha alimwambia Yesu namna gani? Akasema, kama ungekuwa hapa ndugu yangu asingelikufa. Yesu akamjibu moja kwa moja, akamwambia kwa maneno yenye nguvu sana, akamwambia kwamba mimi ndiyo ufufuo na uzima, aniaminie hata akifa ataishi tena. Haleluya! Namna gani unaongea na Mungu? Namna gani unampa Yesu maneno yako, shida zako ulizo nazo? Katika maneno haya ya Yesu, ni fundisho gani ambayo tumelipata hapa? Ni kwamba tutumaini Katika yote tunapotumaini Kristo, tukiwa na tumaini letu ndani ya Kristo, hakika Mungu atatimiza kila jambo. Mungu hatachelewa kutimiza, atatimiza kila jambo. Kwa sababu wakina Martha walikuwa wamekata tumaini, lakini Yesu akawaambia kwamba mimi ndiye uzima, mimi ndiye ufufuo. Kwa hiyo lazima tumwamini huyu Kristo. Mfano, wakati dunia inasema kwamba hakuna tumaini, Yesu anasema bado kuna uzima wa milele. Wao wanakuambia kile ambacho wakina Martha walikuwa wameweka kwa moyo kwamba ndugu yao hatakufa, kilitoweka na uhai ukarudi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama watakwambia kwamba duniani hakuna kitu cha kufanya, sisi tunajua kwamba kuna kitu cha kufanya. Tuangalie msaada wa maandiko ambao unaweza kutusaidia katika tumaini hili ambalo tunatakiwa kuwa nalo ili kumjua Kristo kwa hakika. Katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 20 hadi 22 kuna maneno ambayo Kristo amesema ni kwamba Kristo amefufuka, ndiye limbuko ya waliolala. Bwana Yesu asifiwe. Kristo alipofufuka, yeye amekuwa ni sadaka ya limbuko, amekuwa ni njia ya wale waliolala, amekuwa limbuko kwetu. Katika kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza wa 13 mpaka 18, msihuzunike kama wasio na tumaini. Wakati wowote tunapokuwa katika matatizo, tusihuzunike kama watu wenye hawana tumaini. Leo nyumbani kwetu kuna watu ambao wanaamka asubuhi, wanashinda siku mzima, hawana tumaini kwamba kesho watakula nini, hawana tumaini kwamba kesho watoto watalipiwa nini masomo, hawana tumaini kwamba watoto watasoma, hawana tumaini kwamba tutapata hiki. Lakini wewe kila kitu kipo. Je, tumaini lako liko wapi? Ni msaada kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo maandiko yanatuhimiza kwamba tusihuzunike kama wasio na tumaini. Tunalo tumaini, siku moja tutapata furaha wakati Yesu atakaporudi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, Mungu alionyesha huruma, na huruma hii ni katika Kristo. Katika kitabu kile cha Yohana 11 mstari wa 35, Yesu alishiriki mateso yetu. Ukisoma ule mstari, Biblia inasema kwamba Yesu akalia machozi alipoona jinsi watu wanahangaika, watu wanapoteza tumaini, watu wanalia msibani, naye akatokwa na machozi. Kwa hiyo Yesu anapeleka shida zetu kila mara. Yesu tukiwa na shida, na yeye yuko pamoja nasi. Tukiwa na tatizo, na yeye yuko pamoja nasi. Tukiwa tunalia, naye analia pamoja nasi. Tukiwa tunacheka, naye anacheka pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni picha ya upendo wa Mungu. Yesu ni Mungu ambaye alijitokeza kwa sababu ya kutusaidia. Mfano, wakati unalia usiku kwa maumivu ya moyo kabisa, unalia, unalia, Yesu yuko wapi? Yesu yuko wapi? Ndugu, nataka nikwambie kwamba Yesu yuko pale pale, kwa sababu Biblia inasema kwamba yeye ni mwanzo na mwisho. Kwa lugha zingine wanasema yeye ni Alfa na Omega. Kwa hiyo mwanzo wa nchi, mbinguni, wapi, yeye yuko kila mahali. Anasikiliza na anaona machozi yako kila leo. Ufunuo sura 21 mstari wa 4.
Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwako tena.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tukiwa na tumaini, yeye atafuta, hakutakuwa na huzuni, hakutakuwa na mauti. Wakati huo ambao tunakuja wa tumaini la Yesu Kristo, hatutaona watu wakienda kuzika wafu, Ukiwa na tumaini ndani ya Kristo, na hakutakuwa na kilio tena, kwa sababu ya kale yatakuwa yamepita na Yesu atakuwa ametupa taji la uzima kama vile alivyomfufua Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne na la mwisho, uwezo wa maisha yetu ni ndani ya Kristo. Uwezo wa kila kitu tunachokiwaza ni ndani ya Kristo. Hata tufanye kwamba kesho nitafanya hiki, leo nitafanya hiki, kama Yesu Kristo hajaamua hicho kitu hakitafanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Na tunasubiria mpaka pale Mungu atafanya. Kwa hiyo uwezo wa kila kitu tunachokiwaza uko katika mikono ya Kristo. Tuwe namna gani bila Kristo hakuna kitu ambacho tunaweza kukifanya. Katika ule mstari wa 43 na 44 kuna jambo Yesu alisema. Hata na wewe ukiwa na matatizo leo hapa, hata na wewe ukiwa na matatizo hapa leo, Yesu anaweza akasema jambo moja tu. Unajua ni jambo gani Yesu alisema katika mstari huo? Yesu alisema alipofika akasema kwa sauti, Lazaro toka nje. Amen. Na leo ana uwezo wa kusema hayo matatizo uliyo nayo ya stop kwanza saa hii yatamalizika. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimwambia mpaka watu wakawa wanamshangaa, na huyu anasema namna gani? Na wakati aliposema neno moja tu kwamba Lazaro toka nje, na Lazaro akatoka akiwa hai anatembea, mtu ambaye alikuwa amekufa. Nadhani watu kwa wakati wetu watu wangelikuwa pale, wengine wangelizimia. Wakati ule wakina Martha hawakuwa na tumaini. Yesu akasema njoo, na Lazaro akatoka nje akitembea, na Biblia inasema akatoka na sanda yake, na waliokuwa pale wengi wakashikwa na woga, wengine wakajiuliza, je, ni huyu? Wakasema ndiye huyu, na Yesu akamkabidhi kwa familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu ana mamlaka ya kifo na maisha. Hakuna kaburi, hakuna tatizo, hakuna hali inayoweza kumzuia Kristo asitende kazi. Haipo. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu kile cha Warumi 6 mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema kwamba tumeshirikiana naye katika kifo na ufufuo. Huyo Kristo. Unapookoka umeshirikishwa na Kristo. Unapookoka jua kwamba wewe uko pamoja na Kristo, kwa sababu anatushirikisha na tumeshirikiana naye katika kifo na katika ufufuo wa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Amini kwamba ukifa hata leo, kama wewe umeamini, Kristo atakufufua. Katika kitabu kile cha Ayubu 19:25 anasema kwamba najua ya kuwa mkombozi wangu yu hai. Ayubu anasema najua kwamba mkombozi wake yu hai, hata kama atapitia katika shida nyingi, lakini atakuwa yuko huru. Sasa wapendwa, najua kwamba Yesu Kristo ndiye ufufuo, ndiye uzima. Kifo hakiwezi kutenga, wala kifo sio mwisho wa maisha haya tunayoishi. Tunalo tumaini la ufufuo. Swali sasa linakuja kwako. Je, unaamini ya kwamba Yesu Kristo ni ufufuo na uzima? Hilo ni swali ambalo unatakiwa kujiuliza kila leo. Je, hivi Yesu anasema kweli yeye ni ufufuo na uzima? Na leo nataka nikwambie kwamba acha tumaini lako liwe katika Kristo. Acha kutumainia mtu mwingine. Acha kutumainia watu watakuvuruga akili, watakuachisha mwelekeo wa kumtafuta Kristo. Mtegemee Kristo ambaye alikuumba. Mtegemee Kristo ambaye alikukomboa, kwa sababu yeye yuko hai na simu yake masaa yote iko wazi. Ukimwita usiku ataitika, Ukimwita asubuhi ataitika, mchana ataitika, jioni ataitika. Acha imani yako ikue, acha ikue, ikomae kabisa katika majaribu. Acha imani yako iendelee kuwa na matunda mazuri katika matatizo uliyo nayo. Usimwache Kristo. Wito wangu kwako ni kwamba usimame imara, mwamini Kristo, kwa maana tumaini letu ni la haki ya milele. Ukishindwa basi utakuwa umepoteza muda. Sasa hapa kuna maswali, baadhi ya maswali ambayo utaenda kutafakari na tutaenda kuomba. Maswali hayo ni kwamba, je, unamwamini Yesu hata unapokutana na changamoto? Hilo ni swali la kwanza unatakiwa kutafakari. Je, unamwamini Yesu wakati unapokumbana na matatizo mbalimbali? Swali la pili, tumaini lako liko wapi? Kwa hali au kwa Kristo? Je, unashiriki huruma ya Kristo na wengine? Haya ni maswali ya kujiuliza kila leo. Hivi niko naishi, je, ni mapenzi ya Mungu? Haya ninayoyatenda, je, ni mapenzi ya Mungu? Haya ninayoyafanya, je, ninayaishi? Je, ninapotembea watu wananiona namna gani? Lazaro ambaye aliumwa, Yesu akaitwa, akakawia. Ndugu zake wakazani labda amesahau, wengine wakazani labda amezarau. Yesu alipofika pale, alipoanza kulia, wale wengine ambao walikuwa wale wakasema kwamba huyu alikuwa amempenda Lazaro kiasi gani mpaka aliye ni rafiki yake wa kweli kabisa. Unaona, hii ni tumaini. Ndugu zake walikata tumaini, lakini Yesu alipofika alisema neno moja, Lazaro njoo nje. Na Lazaro akatoka kaburini, akaanza kutembea, akawa na uzima na akafanya kazi kama jinsi unavyofanya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumtegemee Mungu, acha kutegemea mwanadamu. Acha kabisa kutegemea mwanadamu. Acha kutegemea mitishamba. Acha kutegemea miungu ambayo haina maana. Aliye Mungu wa kweli ni Yesu Kristo, na ndiyo maana tuko hapa. Wengi wanakuambia kwamba unaenda huko kwa sababu hauna kazi. Hiyo ni dunia inaongea, kama vile wakina Martha waliongea kwamba ungelikuwa hapa ndugu yetu angelikufa. Mtu alikwambia unapokwenda kwa kazi ya Mungu akwambia kwamba unakosa kazi, mwambie asante, kwa sababu hii ni kazi ndogo, utalipwa. Na gharama ambayo utalipwa sio hiyo ambayo unaenda kulipwa kwa mshahara wa mtu ambaye unaenda kumtumikia, bali utalipwa uzima wa milele. Wewe fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Kama ni kumwimbia, mwimbie Mungu. Kama ni kuhubiri, hubiri. Kama ni kuomba, omba. Usiache kuomba kwa sababu watu wanakuambia kwamba unapoteza muda. Hizo ni mbinu za shetani.